Na mimi ni mmoja wa wale ambao washaipitia. Naambianga watu ya kwamba kuna wakati ulifika maishani mwangu, kwa sababu ya mambo yale niliyapitia, nikaona sifai kuishi, na nikapanga vile nitajitia kitanzi, na nikatafuta kakamba, na nikaingia kwa forest. Huko kwetu ni Ngopo. Mutitu wetagwo wa Kariuki Shotora. Nikaingia kwenye hiyo forest na nikaingia mle ndani kabisa. Nataka niombe maombi ya mwisho niende kwa Mungu. Nderire Ngai riu niĩ nĩngwĩrehe to mathĩna marĩa nĩndemanĩtie namo, afadhali kukuja. Praise the name of the Lord. Lakini nikiwa katikati ya msitu, mamangu ametoka hapa Kibabu, Kifafu, wakinya Ikino hapo chini, hapo ndipo familia yetu mamangu alitoka. Nilifungulia shule katika hiyo shule inaitwa Kibabu Primary School. Sasa katika hiyo shule kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mrs. Gige. Mrs. Gige tukiwa standard 1 alitupatia kastori ka Joseph, vile Joseph alizaliwa, vile alianza kuota ndoto, vile watu wake wao walimuinukia, vile walimuuza, walitaka kumuua Mungu akakataa, wakamuuza Misri, vile walimuinukia bila sababu yeyote. Na nilikuwa standard 1. Lakini Mrs. Gige alituambia Joseph alimwamini Mungu wa ndoto zake, akamwamini Mungu wa maono yake, na akasimama na Mungu wa ndoto na maono. Na Joseph akaendelea mbele na safari, na akakataa kujichanganya na dhambi, akaishi maisha ya uteua. Mwalimu akatuelezea, tulikuwa watoto wadogo, watoto wa Sunday school, maana standard 1 nilikuwa mdogo sana. Lakini hilo neno vile mwalimu aliliongea, akatuambia kwamba Joseph kwa sababu ya kukaa vizuri na Mungu, mnajua vile walimu wanaongelesha watoto vizuri, tutoto tunakaa hivi mpaka tunafungua mpaka mdomo. Amen. Tukielezewa, alituambia kwamba Joseph alimalizia akiwa mtu mkubwa sana. Amen. Mungu akamuinua, akapata magari, akapata nini, na watu wao wale wote walikuwa wanamuinukia wakaja wakamuinamia Joseph. Akatuambia kwamba ukipatana na hali zote baya, vumilia na usiwahi ingia kwa dhambi, kuwa mtoto mzuri na utamalizia kama Joseph. Praise the name of the Lord. Amen. Mimi nikiwa katikati ya msitu ndio nilisikia sauti ya Mrs. Gige ikiongea, na saa hiyo mimi ni mtu mzima, lakini ile sauti nikiwa standard 1 ndio iliniokoa kutoka na nakamba. Praise the name of the Lord. Hiyo sauti nikamsikia akiniambia kwamba kaa vizuri na Mungu, utamalizia vizuri kama Joseph na utakuwa mtu mkubwa, na wote waliokuonea watakuja kukuinamia. Praise the name of the Lord. Mimi nikiwa na kakaba kangu, ule uoga nilisikia kwa huo msitu sijawahi sikia. Bwana asifiwe. Amen. Sijawahi sikia uoga kama huo. Alafu saa hiyo sijui huo ni mnyama gani, nikaona mnyama mmoja mkubwa sana kwa huo msitu akatokea pande ile, lakini hakuwa ananiona. Wapendwa, mtu ambaye ako na kaba na alikuwa anataka kujiua. Praise the name of the Lord. Niliomba maombi ambayo sijaomba, nikalala chini na nikaambia Mungu, Mungu, kama utanitoa kwa hii forest nikiwa hai, praise the name of the Lord, nitakuishia na nitakutukuza milele. Nikalala chini flat kwa hiyo forest. Wakati nililala nikasikia huo mnyama ameenda, lakini shida kubwa alirudi eneo ambalo nilikuwa nimetoka. Sasa lazima ningeendelea hivi, singerudi mahali mnyama ame. Kwa hivyo ilibidi niendelee na forest. Nikaendelea nikiomba huko huko nini kwa msitu, kisema oh my God, nilinde Baba, nilinde nikatokee kama Joseph. Nikatokea kwa hiyo forest. Amen. Nilipata watoto wakicheza mpira mwisho wa forest. Tukacheza na wao, alafu nikawaambia mashida zangu, kawaambia mimi naitwa fulani, nimetoka mahali fulani, mimi nimepatana na shida hizi na hizi, na ndio maana nilikuwa nataka kujiua. Nakumbukanga hao watoto walinipeleka kwa mama yao. Mama yao alikuwa anaitwa Nyina wa Gachie. Wakati nilipata mama Gachie nikamweleza, akaniambia hapana, Hata hutarudi kwenu, tutakaa na wewe huku mpaka moyo wako upone. Praise the name of the Lord. Huyo mama akanishika kama mtoto wake, kanipatia mahali pa kulala, nikakaa huko mpaka moyo ukasikia umepona. Wakati ambao moyo ulipona, nikasema nitaendea nguo zangu. Amen. Saa hiyo nimetangazwa kila mahali ya kwamba mtoto amepotea, kuna kijana amepotea, mara ya mwisho alikuwa amevaa hivi. There is God in heaven. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo langu ni hili ya kwamba licha ya hali zote utakazozipitia, usisahau Mungu anakujua na Mungu anakupenda. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, shikana na Mungu kuliko mtu yeyote duniani. Patana na Mungu kuliko mtu yeyote duniani. Amen. Kuna kipindi kilifika nikamwambia Mungu, sasa nataka kuwang'oa watu ndani ya moyo wangu. Niling'oa nikang'oa mpaka mke wangu. Wadhani ya gosho. Yule wa karibu sana na mimi. Nilimng'oa ndani ya moyo, hakuangi ndani ya moyo. Mutumia kwa rugaga nja ya ngoro yakwa. No ndangĩka atĩa? Na hakuna rafiki yeyote naweza kubalisha aingie ndani ya moyo wangu isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Maana Yesu akiwa moyoni, safari yako itakuwa salama. Hata kama ni nani ataleta nyoko nyoko. Idahũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Salimia mwenzako mwambie tunaendelea.